Na ugonjwa wa saratani ni wa kutisha, kuutibu au kuudhibiti ni ghali mno, huku ukiwaacha waathiriwa na jamaa zao wakiwa hoi. Hata hivyo, kwa wale walio na watoto wanaougua ugonjwa huu, kuna matumaini. Asasi ya House of Hope for Cancer Kids Foundation imezindua makao ya watoto wanaopata matibabu ya radio na chemotherapy. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Noel Nabiswa na kusimuliwa na Innocent Ogaro.
Ugonjwa wa saratani umeibuka kuwa changamoto humu nchini kutokana na idadi kubwa ya wale wanaougua. Kwa sasa matibabu ya njia ya chemotherapy na radiotherapy ndiyo hutumiwa sana na madaktari kudhibiti, ila gharama zinazohusishwa huacha wengi hoi. Ndiposa asasi ya wakfu wa House of Hope to Cancer Kids imezindua makao maalum kwa watoto wanaotibiwa ugonjwa huu.
And what we are trying to do is capture some of these barriers and ensure that we find ways to tackle some of the challenges the parents face. So today I'm very proud to be launching the Hope House, One Hope House. Hope for Cancer Kids realizes the challenges the parents face, and we have decided that accommodation and transport are some of the biggest challenges.
Mwathiriwa wa saratani mwanzilishi asema kuwa alipata wazo la kuyazindua makao haya kutokana na safari yake akiwa mwathiriwa wa saratani.
We have very many children who are dying not because the cancer was terminal, but because either it was diagnosed late or they did not have access to treatment. Right now in the Western world, in the US and the UK, for example, the survival rates are upwards of 90%.
Akiwa mkurugenzi wa asasi hii, alieleza madhumuni ya makao haya huku madaktari wakihimiza udadisi wa mapema, kwani saratani ya ghalabu haina tiba mwafaka.
I can't afford. Chemotherapy, you can go to hospital and there is no chemotherapy. The only option is to go and buy. And buying them, they are way expensive.
Makali ya ugonjwa huu yanadhihirika wazi kutokana na idadi kubwa ya wale wanaofariki, lakini kuna mwenge wa matumaini ya kupatikana kwa suluhu, japo si sasa.
Early detection programs where we have some early warning signs that we are teaching our healthcare workers to see and to pick out in children in good time and refer them. We are asking them to refer these children directly to the referral facilities. Such a facility will really, really help with the treatment abandonment.
Kulingana na ripoti ya Wizara ya Afya ya mwaka wa 2020, visa 42,000 viliripotiwa humu nchini. Kati ya hivyo, watu 27,000 walifariki kutokana na uwele huu. Innocent Ogaro, KTN News.
Tuelekee Diani.